Imani yenye matokeo. Prevailing faith, prevailing faith. Ndio somo la leo. So naomba usikize kwa makini. Isaya sura 53 mstari wa kwanza. Isaya sura 53 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Biblia inaposema ni nani aliyesadiki, hilo neno aliyesadiki maana yake ni aliyeamini. Ni nani aliyeamini habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Nataka uzingatie mambo ya muhimu kwenye huo mstari. Jambo la kwanza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Sio kile ambacho tunakifundisha kila mmoja anaweza kukiamini. Sio kile ambacho tunakisema hapa madhabahuni kwa nguvu za Roho Mtakatifu kila mtu anaweza kukiamini. Lakini Biblia inasema kwamba yule ambaye anaweza kusadiki kile ambacho anakisikia, Biblia inasema mkono wa Mungu una uwezo wa kufunuliwa kwake. Mkono wa Mungu unafunuliwa kwa wale walioamini. Mkono wa Mungu unafunuliwa kwa wale walioamini. Tunaposema tumekuja ibadani, hata kama ulikuwa ni mgeni, haujaja kututembelea, umekuja kusikia kitu chenye uwezo wa kujenga imani yako. Umekuja kuwekewa nguvu mpya kwenye imani yako. Yeah, hujaja tu kutembelea watu, umekuja kujenga imani yako. Kila kusanyiko ambapo watu wamekusanyika kwa jina la Yesu, lengo lake ni watu kujengwa imani. Mkija mkikaa hapa hivi Jumapili, lengo lako ni imani yako ijengeke, kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa mazingira, ataishi kwa hali ya hewa, ataishi kwa imani, mtu wa Mungu. Ndio maana jaribu kuwasaidia, hauji hapa kututembelea, unakuja kujenga imani yako, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Biblia inasema naye akisitasita, moyo wangu hauna furaha naye. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Sio kila mtu anasadiki, nimesema mwanzoni. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa hiyo maana yake kila ambaye anaamini, mkono wa Mungu umefunuliwa kwa maisha yake. Na mkono wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Mkono wa Mungu ni nguvu za Mungu. Mkono wa Mungu ni utukufu wa Mungu. Unaweza kuandika tu, itakusaidia. Mkono wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Mkono wa Mungu ni nguvu za Mungu. Mkono wa Mungu ni utukufu wa Mungu. Kwa anaposema kwamba na mkono wa Bwana amefunuliwa nani, maana yake nini? Uwepo wa Mungu umedhihirika kwa nani? Nguvu za Mungu zimedhihirika kwa nani? Utukufu wa Mungu umedhihirika kwa nani? Kumbe sasa unapoamini kile ambacho kinasema madhabahuni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, moja, utukufu wa Mungu unafunuliwa kwa maisha yako. Mbili, nguvu za Mungu zinajifunua kwa maisha yako. So hiyo ni muhimu sana. Isaya sura 7 mstari wa 9. Tena kichwa cha Ephraim ni Samaria, na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia. Kwamba hamtaki kusadiki, unaona neno lile limetumika, kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika. Maanake usipoamini hautathibitika. Ndika hiyo point. Usipoamini hautathibitika. Tutazungumza hapa kwa habari ya afya ya kiungu, utakuwa unaugua kila wiki. Tutazungumza hapa kwa habari ya utajiri, utaendelea kuombaomba. Tutazungumza hapa kwa habari ya mafanikio, utaendelea kuzurura. Usiposadiki ndicho ambacho kinatokea kwa maisha yako. Biblia inasema hivi kwamba msadiki hamtathibitika. What a scripture. Kwamba msadiki, kwamba hamtaki kusadiki, hamtathibitika. Kwa maana kwa kifupi ni kwamba usiposadiki hautathibitika kwenye jambo hilo. Kwa hiyo kumbe kuamini kuna kuthibitisha kama mtoto wa Mungu. Ukiamini unathibitika. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Umeona kwamba hamtaki kusadiki hamtathibitika. Angalia anachokisema, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii, manake kwako inamaanisha mwamini mchungaji, mwamini mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta juu yako. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Kwa hiyo wanagundua kuthibitika kwa Mkristo aliyezaliwa mara pili ni kuamini. Ukiamini unathibitika. Kufanikiwa kwa Mkristo aliyeokoka ni kumsikia mtumishi wa Mungu. That is very simple, short and clear. Mageuzi ya maisha ya mwamini yako hapo. Moja, aamini bila maswali. Aamini bila maswali. Unafikiri uko hapo nyumbani kwenu ni maskini bado, hela hakuna, ndio kwanza kuna siku paka unarusha na siku ujala, alafu ukikaa kwenye uwepo wa Mungu unajiangalia, hapa nimekuja kufanyaje hapa, with all your poverty, yani na umaskini wote nyumbani, unajaribu kufika kwenye uwepo wa Mungu, then bado ukiangalia, zungumza kitu gani? That's too dangerous. That's too dangerous. Mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako ni Mungu peke yake. Watu hawezi kubadilisha maisha yako. Ha? Na unaweza kuwategemea wanadamu, lakini kwa muda mfupi. Wanadamu huwezi kuendelea sana kuwategemea, huchoka mapema. Fanya jaribio hili, nenda kwa mtu, mrudie mara tano, mrudie mara tano, ukimwambia Bwana nisaidie chakula, mara ya kwanza, mara ya pili nisaidie chakula, mara ya tatu Bwana nisaidie chakula. By the time unafika mara ya tano watakuwa wameshaanza discussion hapo nyumbani kwake kwamba jamaa bwana inakuwa hivyo, au ataanza kutafuta mtu mwingine amwelezee huyu mtu ana shida. Ni ishara kwamba wanadamu hawana uwezo wa kuyastahimili maisha yako. Mwenye uwezo wa kuyastahimili maisha yako ni Mungu peke yake. Ndiye ambaye ana uwezo wa kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye hali ya maisha ulionayo, kwenda hatua nyingine ya maisha ambayo yako ndani yako kama tumaini. That's very important. Nilijifunza kwenye maisha kuto kujifurahisha kwa wanadamu ni moja ya jambo ambalo ni gumu sana kwenye maisha yangu. Nilisemaga mapema siliwezi. Mimi nimejifunza kufanya vitu vinavyotoka ndani. Kama akitokea hapa ndani sikifanya. Biblia inasema kuwaogopa wanadamu kuwaleta mtego. Vivyo hivyo pia kuwafurahisha wanadamu ni mtego wa maisha yako. Kufanya mambo ili wanadamu wafurahi ni mtego wa maisha yako. Ni mtego wa maisha yako. Kuwafurahisha wanadamu ni mtego wa maisha yako. Nilifanya mambo kuhakikisha kwamba ile ambalo nimelifanya linafurahisha moyo wa Mungu. Kanuni ya maisha iko hivi, ukimfurahisha Mungu anaweza kupatanisha na kila ambaye alikuwa anakuchukia. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Biblia inasema kwamba upatanisha yeye na maadui zake. Kwa maana yake watu wangekuwa na connection nzuri, watu wangewafuata. Wakisha kuwa na connection nzuri mbinguni, wanadamu watakufuata, watakutafuta tafuta tu. Nilijifunza mapema sana. Na unawezaje kujiconnect na Mungu? Unawezaje kuwa na connection na Mungu? Unawezaje kuwa na connection na Mungu? Kupitia imani. Unapatana na Mungu kupitia imani. Kwa hatupatani na Mungu tu kwa maneno, ni kwa imani. So unakuwa na link na Mungu kupitia imani. Ndivyo ambavyo unaweza kupatana na Mungu kupitia imani. Kwa njia ya imani unapatana na Mungu. Amos sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo unapatana na Mungu kwa njia ya imani. Na ukipatana na Mungu, hey, na Mungu akakuridhia, hakuna mwanadamu anaweza kukuruka. Hakuna mwanadamu anaweza kudharau, lakini kesho akalazimika kuheshimu. Ndivyo ilivyo, ndo kanuni ya maisha iko hivyo. Ukimwamini Mungu unathibitika mahali ulipo, na si tu kuthibitika. Inasema kwa Mungu hapa thawabu wote wamwendeao kwa imani, wenye hakika. That's very important. Ukiamini unathibitika. Naombeni niwasaidie kwenye haya maisha. Haijalishi upo kwenye mazingira gani, haijalishi upo kwenye hali gani. Naomba nisikize kwa makini. Kuna kijana mmoja alimfuata mtumishi wa Mungu mmoja, nilikuwa nasikia ushuhuda. Alivyomfuata akamwambia hivi, "Daddy, they told me that I have stage 4 cancer. Wameniambia na stage 4 cancer." Cancer stage 4 tunajua ni incurable, haitibiki. Ikishafika stage namba 4 cancer haitibiki, inamchukua mtu. Sasa akamwambia baba yake akiroho kwamba ameniambia na cancer tena hatua ya 4, maana yake hiyo haitibiki. Akaambia hivi, okay, wamekwambia wewe unasemaje? Asema hivi, akaambia hivi, "Daddy, There is no cancer in this body. Akatoka mlangoni akasema, and I'm not going to die, I'm going to live. Siendi kufa, naenda kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Wameniambia, lakini mimi ndo nasema. Nani aliyesadiki habari hizi? Na mkono wa Bwana amefunuliwa naye. Sema kwa kupigwa kwake tulipona, nimeshamaliza. Akatoka mlangoni ile dogo, anasema akatoka mlangoni, hakutaka muombe, hakutaka muombe, akatoka mlangoni akamwacha babake pale. Anasema alivyoondoka, alivyokuja kupima, wakamwambia hujawahi kuugua kansa. Ni watu ambao ni moja moja kanisani. Moja. Nyie watu mkono wa Mungu mnafikirigi nyie ni mkono wa bosi wako. Hiyo ndio changamoto inaanziaga hapo. Tumefinya mkono wa Mungu kwa madaktari. Daktari akamwambia kwamba kesi mpaka Bugando. Anaanza mchango, jamani, mchango wa Bugando. You are dying, unakufa. Mkristo yote akiwa anatembea na fomu ya mchango ameshakufa siku nyingi. Hawezi kuishi. Niamini mimi, Mkristo yote ambaye anatembea na fomu ya mchango, kwa sababu what if ni roho ya kipepo, unakufa. Tukizungumza masuala ya imani kama Wakristo waga ni kama yani wako hewani hewani kidogo, lakini ndio mambo serious ya kimaisha. Tumekaa kwenye dunia yenye giza, unafikiri usipojenga imani utakuwa mtu wa namna gani? Utapigwa na upepo, utaangushwa. Kijana mmoja nilikuwa nasikia ushuhuda huu Kenya. Walikuwa kwenye ibada namna hii, kwa mfano hivi, ghafla Alshababu wakaingia. Alshababu wakaingia. Walipoingia wanaabudu. Alshababu walipoingia wakaanza nkwache, kampiga mmoja akafa, nkwache wa pili akafa, nkwache watatu akafa, wanne akafa. Wenzako wanaanguka wamekufa, risasi kichwani damu, risasi kichwani damu. So simulizi Kenya, dogo mmoja ambaye anajua nini maana ya imani akasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, siwezi kufa kwa mikono ya mpagani, siwezi kuuawa na Alshababu, siwezi kufa kwa mikono ya mpagani. Walivyowaua wote chumba kizima, wakamwambia hivi, una bahati na Mungu wako. Akaondoka peke yake, akabaki amesimama, wenzake wote wamekufa. Alisema moyoni mwake, kama yule mwanamke alitoka na damu miaka 12, alisema moyoni mwake ya kwamba nikienda kugusa upindo wa vazi nitapona. Alisema moyoni mwake, siwezi kufa kwa mikono ya mpagani, na kufa kwa mikono ya mpagani. That is faith. Hiyo ni imani. Nitakuelezea maana yake. Mimi baada ya kuokoka, kazi ambayo nilikuwa nayo, nimesoma vitabu visivyopungua 20 kuelekea 30 kwenye eneo la imani peke yake. Kwa sababu mimi unajua nini ilinichukua makini? Kilichochukua makini kitu hiki. Imerudiwa mara 4 ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Habakuki 2:4, Warumi 1:16-17. Alafu kitabu cha Waebrania sura ya 10, exactly Wagalatia 3:11. Mistari minne imerudia. Nikasema this is very serious. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Kama napaswa kuwekeza mimi niliokoka, napaswa kuwekeza kwenye kinijue nini maana ya imani. Ndio hiyo Biblia inasema kwamba kwa imani hiyo walizima nguvu ya moto. Kuna wenzako waliingia kwenye moto lakini moto ukawashindwa. Imagine wewe ukirukiwa tu na tone tu la ugali uliokuwa unatokota, pa unaruka juu unaacha sufuria unaanza kukimbia. Jaribu kufikiria wewe, yani unavyoweka vitunguu kabla hujaweka chips unaanza kurudi nyuma. Unatupia alafu unakimbia nyuma. Wenzako walikaa katikati ya huo moto. Kuna vitu kuvisoma ni kama vile ni story, eh? Katikati ya moto mtu kakaa pale. Mwenzako alitupia kwenye tundu la simba, akapiga story na simba usiku wote. Yuko nao simba anamwangalia hivi. My good God, simba sio moja, simba wamejaa shimoni wa kutosha, na anakulaga watu, kazi yao ni kula watu. Wakaviwa kara Daniel. Alafu leo ndo tuna Wakristo yani ambao yani le yupo leo kesho hayupo. Yani na Wakristo yani napata changamoto sana. Baba nisaidie tu, Baba nisaidie. Very broken Christian, very broken. Walio yani watu ambao ni wayae rohoni niseme. Mechoka mno. Lakini nasikia kuna kitu kinaitwa imani kilizima nguvu za moto. Kilizima nguvu ya moto. Imani ilifanya Alshababu akashindwa kumfyatua mtu risasi. Just by faith.
Kwa imani. Sio tena akina Yefta, sio tena akina Daudi. Kijana mdogo tu amesema I will not fall into the pagan's hand. Siwezi kufa kwa mikono ya mpagani. Leo Mkristo anaambiwa ya kwamba kuna uvimbe uko hapa, anaanza kanisa la kwanza. Jamani, kuna uvimbe uko hapa. Jamani, kuna uvimbe uko hapa. Jamani mchungaji, niombee, uko hapa. Alafu akija Jumapili nakuja nakwambia tena, mchungaji niombee tena, kuna uvimbe uko hapa. Si ulikemea wiki iliyopita? Ah, upo. Naona. Hii ni ishara kwamba imani haieleweki kanisani. Mimi kuna shuhuda zilinifanyaga nikawa kama sina akili vizuri. Fanyaga maamuzi ya mwisho kutokufuata mwili wangu. Baada ya hizo shuhuda kuzisikia, nilifanya maamuzi ya mwisho kutokufuata mwili wangu. Yaani maadam naishi hapa duniani, maadam sinywi pombe, maadam sivuti bangi, maadam siendi klabu, maadam niko kwenye uwepo wa Mungu, mwili huu hauwezi kuniongelesha. Mimi sijanywa pombe, natoa wapi kisukari? Mimi niko kwenye uwepo wa Mungu, hakuna vitu viovu ambavyo naifanya. Hukufuata wakati unakula vizuri, unakunywa vizuri, unakaa kwenye uwepo wa Mungu, niufuate, niupeleke kabisa hospitalini. Daktari nipime, najisikia hivi na hivi. Kwani ninavyojisikia hivi na hivi nilikuwa navuta sigara? No way. No way. Siwezi kufuata hisia za mwili. Nimeacha siku nyingi. Natakaa na Wakristo ambao kitokea tu kidogo, daktari, haya, kuna nini? Kuna bakteria. Naambiwa kuna bakteria wapo wanatafuna na wanaendelea kutembea. Nafanyaje kwa hiyo? Nafanyaje? Je, niko kinyume na watu kupima? No, no, no. Pima, lakini kutoka kwenye kupima fanya kitu. Mimi nakataa tupime. No. Nenda kapime. Ile ukimaliza kupima usianze kwambia kwa hiyo ndio tunafanyaje daktari? Wewe unajua cha kufanya. Unajua cha kufanya. Mimi kwa wale ambao mnanisikia mara nyingi katikati ya wiki, hata mafua siyahitaji hali. I rebuke it. Nisikilize, hata kama yapo na yaona, I rebuke. Hata kama yaona mwanangu ana mafua, ambia mafua kauka kwa jina la Yesu. Unacheza na mafua. Watu wamekaa na mafua miaka 5. Wanakula vyakula miaka 5 lakini hawanusi kitu. Anaambia ilikuwa ni mafua tu pastor. Yana mwezi wangapi sasa hivi? Watatu, ni mafua tu. Kweli eh? Unakuja kuambiwa pana uchafu umejaa kichwani. Hajawahi kuona, wanapaswa kupelekwa wakafundishwa waone. Hivi kuna watu wanachuliwaga wakiwaka kabisa mirija kwa ajili ya kuvuta uchafu. Ipo hiyo kitu. Wananiambia tu ni mafua tu. Wewe endelea kuweka hazina. Itunze hiyo hazina tu. Unashangaa baadaye mirija inatoka hapa, unavutia uchafu. Hapa sasa huwezi kukiri, huwezi kujenga imani tena, imetafuna na hiyo hali. You are dying, unakufa. Nilimwona hiyo kijana. Kuna vitu nimeviona kwenye maisha yangu viliniingia hivi, nikaona upumbavu na ukatili wa shetani. Kijana mdogo tunasoma naye chuo, tumeenda kumsalimia, nimemkuta na vutio uchafu kama makamasi. Wanasema sio palikuwa na uchafu, sio kifuani, sio puani, wanavuta. Nikaja kuambiwa amekufa. Nilijisikia humu kama panawaka moto. Nilijisikia vibaya jinsi ambavyo shetani anachezea watu. Ungemuuliza angekwambia ilikuwa ni mafua tu. Yalianza tu kama mafua, mafua ya poni. Kumbe ni kitu inatengenezwa na shetani ndani. Unamwacha adui. Unaombewa kanisani. Baada ya kuombewa ni kama unaona kama kuna vimaumivu kwa mbali. Lakini tumekuombea. Umeona umefunguliwa, pepo limetoka. Unatoka unasemaje? Bado yapo, bado yapo. Kwa nini usiseme kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyotoka kanisani ndivyo ambavyo umetoka na huwezi kukaa ndani yangu? Why don't you talk like that? Kwa nini usiongee kwa namna hiyo? Tarudi tena ataniombea. Kweli eh? Sasa hiyo sio imani, ni kufarijiana kanisani. Jengeni imani. Jengeni imani. Kuna matatizo hayaitikii fedha, yanaitikia upako. Yanaitikia nguvu ya imani. Kuna watu wamekuwa vichaa, wameambiwa na daktari, Ukifanya tu hivi moyo wako unazima. Yani, ukiambwa, nilikuwa nasikia ushuhuda wa Apostle Grace Lubega. Anasema wakati ule anasema sio alikuwa na uvimbe kwenye moyo. Imagine uvimbe kwenye moyo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anasema akishtuliwa tu anakata hapo hapo. Au yani ile mshindo tu mkubwa mkubwa anazima pale pale. Akaambiwa usijaribu kusimama mbele za watu kuhubiri, utaanguka mbele yao. Akaondoka. Akaitwa kwenye semina. Kaenda akaanza kuhubiri. Alivyokuwa anatamka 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 akaanguka kazimia. Kazima kweli. Wakampeleka mahali wakaanza kumwekea mirija. Watu wametoka pagumu. Ukiona watu wanafuata na mamilioni ya watu, kuna mahali walitoka. Kuna shimo alitolewa pale. Alipopeleka hospitalini akamwambia, wewe unafanya masuala ya kipuuzi, unakufa. Unakufa, endelea kufanya ujinga tu. Akiwa hospitalini ndo ameanza kupumua vizuri, akakumbuka kuna semina inamsubiri, kuna overnight inamsubiri ya wanafunzi usiku. Kaanza kufumua, kaambia nitoleni, nitoleni. Sina anapumua vizuri, nitoeni, nitoeni. Kafumua, kachomoa, katoka, kaenda kwa wanafunzi. Anawatamkia tamkia kwa jina la Yesu, kaazima tena. Akamrudisha hospitalini. Akamrudisha hospitalini. Wakamwekea tena. Akasema maadam naishi sitafuata mwili. Maadam naishi. Wakamwambia kwamba ukiwa unarukaruka namna hii utakufa. Akaanza kucheza mchezo wa basketball. Anasema akicheza akicheza anazima. Anasema inabidi sasa wampe kimashine fulani, akizima anamwekea cha temporary. Kwa akizima akichukua chukua kidogo anaendelea na maisha mengine. Kama kuna maombi anaendelea kuomba. Sasa hivi anasema juzi ameenda kuangalia, anasema moyo wake haujawahi kupata shida. Wanamwambia hivi. Unaongea kitu gani? Mchungaji kweli niliombea lakini bado uko hapa. Njoo, njoo, naomba mkono wako mchungaji. Unaona hapa? Uko hapa hivi. Shika, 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 shika mchungaji, shika. Shika, shika, shika. Unaona hapa? Wow. Uko hapa. Wow. Hao ndio Wakristo ambao wanaenda kwa sense. Bila sema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Don't walk by sight, by senses. We walk by faith. Tunaenda kwa imani. Washirika wangu, hata kama ulienda kupima ukakuta kuna hali fulani au kitu fulani kimeanza kuonekana kidogo, ukirudi kikemee kwa jina la Yesu. Kama itakuchukua mara 4 mara 5, kiambie kwa mamlaka ya jina la Yesu, huna nafasi kwenye mwili huu, huna nafasi kwenye familia yangu, huna nafasi kwa wanangu. Zani mpuzu. Anaweza kutoka kwako akaingia kwa watoto wote. Mmoja amekuja akaniambia imeanza uchumi ukafa. Ulivyokufa nikaanza kuugua. Nilivyoanza kuugua mimi akaanza kuugua mwanangu. Ameanza watoto wanatokewa na vitu vya ajabu. Angalia, anasema alikuja hapa kanisani. Mtoto mara ya kwanza alikuwa ni anaumwa tu. Baadaye akapata ugonjwa gani? Niambia. Mwisho akapata sickle cell. Imagine hakuwa na sickle cell, ila sickle cell imetokea kwenye mchakato. That is a demon. Sickle cell mara nyingi inazaliwa. Ni genetic disease. Ni ugonjwa wa kuzaliwa. Mara nyingi sickle cell inazaliwa. Nilimwombea hapo. Akaniambia mpaka sasa hivi kwa Mungu siwezi kuomba tena. Hiyo ndo sababu, kwani hakuwa na imani, ila anadai alikuwa na imani. Imani hainaga hiyo tabia. Imani hainaga mwisho wa kutokuomba. Anasema nilikuwa na imani kabisa, nilikuwa kanisani. That is a lie. Je, kutokuamini kwa wengine kunaweza kubadilisha uaminifu wa Mungu? La hasha. Mungu hajulikani kuwa ni amini. Hakuwahi kuamini. Anasema sasa hivi mwingine ambaye ni wa mwisho ndo anaishi kwa kushtuka shtuka. Devil is too mad. Shetani ni mkatili, watu wa Mungu. Usimuone tu kwa mtoto mdogo hivi ukaanza kuanza kutembea kwa madaktari, niambieni jamani, anashtuka shtuka namna hii. Mkamate mtoto, muinue mbele za Mungu, mwambie Mungu kila kutoa kwema na kila kitolewacho kilicho kamili chatoka juu kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kubadilika badilika, hageuki. Ukinipa mtoto aweze akawa ni hospitalini kila wakati. You sickness, I rebuke you in the name of Jesus. Come out. Waambie, na sio tu na kutoa kwa huyu mtoto, na kutoa kwenye familia, usiingie kwenye nyumba hii kwa jina la Yesu. Tungekuwa na Wakristo ambao wao wangekuwa wanawasaidia wapagani, lakini shida kubwa sasa hivi iko kanisani. Amen.
Mnaodeka, amen. Good. Ano, hamwezi kukosekana. Kwa nini tujifiche? Watu wa chips, amen. Kuna wagonjwa professional. Wagonjwa professional ni wagonjwa ambao wanajua kuchagua vyakula. Ukiona mtu yote anachagua chakula kwa jina la kumwa, ni mtu professional tu. Ni mjanja kama wajanja wengine tu. Kama mkiweza, japo sijisikii, kama mkiweza nileteni chips. Alafu tajaribu na mishikaki mitatu. Tajaribu na mishikaki mitatu. Alafu mkiweza mchukulie yogurt, tajaribu kwenye kijiko. Mkija, mimi ningefikiri angekula angalau nyama moja afu akawachezea chezea hivi, mjisahau aendelee. Shangaa anakula chote. Anajisahau kwamba alisema nitajaribu. Utajikuta siku moja huko kuzimu. Ukiulizia ulizia, we, niko wapi hapa? Ushafika. Ilikuwaje? Uliumwa ghafla. Mimi sijaumwa bwana, ndio uko tayari huko. We, kwa hiyo tayari ushaacha watoto. Ilikuwaje? Si unakumbuka ulikuwa na deka deka pale. Wakati wanakuletea mara unatapika tapika, unakumbuka? Ndio hapa niko hapa, ndio umesha kwenda. Sema kwa sauti, imani. Imani. Wewe endelea kudeka tu. Yaani endelea kudeka tu. Wale ambao washirika hapa mnajua mimi sina mafundisho ya mkini unapita, lakini ngoja nikwambie, mimi sina hayo. Makanisa yako mengi utapata yale. Mimi hapa ni chuma unaochuma. Sina mshirika mimi. Ale la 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 mimi sitaki hiyo. Kama labda umekuja hapa ni kuruta, tunaanzia hapo hapo. Natokea hapo hapo kusimama. Wengine hapa sasa hivi wanaelekea kwa brigadia. Tunaenda hatupumziki, imani zinakuwa kila siku. Tuko pamoja eh? Ya, ni muhimu sana. Zingatia mambo ambayo nakufundisha. Haya. Nizungumzie nini maana ya imani? Nini maana ya imani? What is faith? Imani ni kuwa na uhakika na kile ulichokiona kwenye neno la Mungu, ingawa kwenye ulimwengu wa mwilini bado hakijaonekana. Imani ni kuwa na uhakika na kile ulichokiona kwenye neno la Mungu, ingawa kwenye ulimwengu wa mwilini bado hakijaonekana. Imani ni kuwa na uhakika na kile ulichokiona kwenye neno la Mungu, ingawa kwenye ulimwengu wa mwilini bado hakijaonekana. Chochote kinachoonekana huwezi kusema ni imani. Imani ni kuwa na hakika na kile ulichokiona kwenye neno la Mungu, japo kwa ulimwengu wa mwilini bado hakijaonekana. Neno la Mungu linazaa tumaini. Warumi 15 mstari wa 4, ili kwa faraja ya maandiko tupate tumaini. Andika. Neno la Mungu linazaa tumaini. Through the comfort of scripture we might have hope. Kwa hiyo in the scriptures we have comfort. Comfort. Kwenye maandiko kuna kuwezeshwa. Kwenye maandiko kuna nguvu ambayo inaweza kuwa kansa. Kwenye maandiko kuna nguvu inaweza kutafuna HIV. Kwenye maandiko kuna nguvu inaweza kuwa nguvu ya ajali. Ndani ya neno la Mungu pana tumaini. Sikiliza, Wakristo wengi huishi kwa tumaini, lakini naomba nikusaidie. Tumaini sio imani na imani sio tumaini. Faith is not hope and hope is not faith. Lakini ili imani ifanye kazi vizuri inataka tumaini. Lazima tumaini liwepo, alafu ndio imani ifanye kazi. Naomba unisikilize kwa makini nikuonyeshe inafanyaje kazi. Maandiko yanakuzalia tumaini. Unaanza kuiona kesho njema ambayo unaweza kuitarajia. Sasa hatuishi tu kwa tumaini. Nisikize kwa makini. Hatuishi tu kwa tumaini kwamba Mungu ni mwaminifu tu, itakuwa, itakuwa. Hapana. Sikize kwa makini. Itakuwa, itakuwa. No. Imani na tabia moja. Msikize kwa makini. Imani inaona kitu kwenye andiko.
Na ikishaona kitu kwenye maandiko haisemi nitakipata, haisemi kitakuwa. Yaani ikishaona kitu kwenye maandiko haikipeleki kesho. Ikisha kiona haianzi kumwomba Mungu ili Mungu ampe. Imani iko hivi, ikishaona kitu kwenye maandiko inakichukua kinakuwa cha kwake. Tarudia. Imani huona kitu kwenye andiko. Ndio maana wengine wanasemaje, I saw the light. Kuna wengine wanasemaje, nimesoma Biblia, anasema niliona mwanga. Wakati nasoma Biblia, mwanga ulinijia kwenye roho yangu. Maana yake nini? Lile andiko lilifunuliwa kwenye roho yake kwa namna tofauti. Niliona mwanga unakuja kwenye roho yangu. Ulivyokuja kwenye roho yangu, sikiliza, umekuja tayari kwenye roho yangu. Maana yake nimekipokea kile kitu, kimekuwa cha kwangu. Sikitafuti tena, kimekuwa cha kwangu. Kwa mfano, umeenda kwenye Biblia yako, alafu Biblia inakwambia hivi, yeye mwenyewe alichukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu. Tulimzania kuwa amepigwa na Mungu, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alijeruhiwa. Alijeruhiwa. Hapo unaweza kupata ufunuo wa kupona vidonda vya tumbo na vitu kama hivyo. Vidonda vyote. Majeraha ni vidonda na vidonda ni majeraha. Kwa hiyo alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Inasema kwamba adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yale ambayo tulipaswa kuyagharamikia tuwe na amani yalikuwa juu yake. Alafu na conclude, na kwa kupigwa kwake sio mta, sio mna, mlipona. Kwa hiyo maana yake swala la uponyaji si swala la wakati ujao, ni swala ambalo ilo andiko likifunuliwa kwenye roho yako unalichukua kama lilivyo, alafu linakuwa la kwako. Kwa kupigwa kwako tulipona. Kwa hiyo maana yake nini? I have divine health. I have divine healing. Ninao uponyaji wa kiungu, ninao uzima wa kimungu, ninayo afya ya kiungu. Kwa hiyo unaochukua baada ya kuona, unachukua kile kitu inakuwa ni cha kwako. So you have it. Aha. Nani ananielewa?
Amen.
Anapeleka mahali pazuri. Biblia inasema hivi, yoyote myaombayo mkiwa katika kusali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Unaanza kuyapokea alafu yatakuwa ya kwako. Inawezekanaje kitu umekipokea alafu kitakuwa cha kwako? Maanake unavyoona kitu kwenye andiko unakipokea, alafu kisha kipokea, imani ni uhakika wa kile ambacho ulikipokea kwenye ufunuo hilo neno, alafu unakishikilia bila kuangalia mazingira ya mwilini. Kitakapoonekana mwilini ndio inasema yatakuwa ya kwako. Uliamiliki kwanza rohoni. Yaani maana yake huo uponyaji wa kiungu uliumiliki rohoni. Ulivyomiliki rohoni, siku moja maumivu yameondoka. Hatusemi hivi umepona siku hiyo. Ulipona siku umepokea kile kitu rohoni. Naomba nirudie. Ukienda kwenye Biblia ukaona kwa kupigwa kwake tulipona, ukasema oh, kwa kupigwa kwake tulipona. All right. Wow. Kama tulipona manake na afya na uponyaji wa kiungu ninao ndani yangu. Ninao ndani yangu tayari. Unaumiliki kwenye roho yako, lakini mwilini ni kama bado kuna mazingira, unaona kama vile kuna excruciating pains, kama kuna maumivu kwa mbali, ni kama bado haijawa stable, ni kama bado haijawa stable. Lakini kule rohoni umeshamiliki ule uponyaji wa kiungu, umeshaumiliki, umekuwa wa kwako, umeumiliki rohoni. Biblia inaposema kwamba yatakuwa ya kwako, ile siku unaona kabisa hakuna maumivu tena kwenye mwili wako. Mwili wako uko very stable, hauna chochote. Hatusemi ya kwamba ndio siku hiyo umepona. Ulipona siku umeipata ile siri na ukaimiliki rohoni ikawa ya kwako. Na hiyo ndio imani. Imani unaona kitu kwenye neno, sio kuombewa. Imani sio kuombewa. Unaona kitu kwenye neno, ukishakiona kwenye neno unakichukua, kinakuwa cha kwako. Aha. Kinakuwa cha kwako. Nasema atakuagizia malaika zake.
Watakuchukua wakulinde, usijikwae hata kwa jiwe. Alright. Kuna mwingine sasa pale anaweza kuwa ni andiko tu la kawaida ambalo pale kivulini wanasemaga mara kwa mara na lisikia lasema, ila mwingine anaweza kuona picha ndani ya ule mstari. Oh, atakuagizia malaika zake. Kumbe nikiwa kwenye bodaboda kuna malaika ambaye ananichukua. Yaani umebebwa na bodaboda, lakini aliyekuchukua ni malaika. Alright. Kumbe si tu kwamba niko kwenye bodaboda, nipo kwenye mikono ya malaika. Yule mtu akiwa anatembea na bodaboda hakumbuki ajali zilizowahi kutokea za bodaboda, anakumbuka kwenye roho yake kwamba hapa nilipo kuna malaika amenibeba nisijikwae. Kwa hiyo nisikilize, huyu ni mtu ambaye hutakaa usikia hata trace ya ajali kwenye maisha yake, na hata kama ikitokea hayupo, utakuta amebebwa amewekwa pembeni. And it's so mysterious. Ile siku nasoma ile siri kwenye Biblia ukaipokea, siku unaokolewa kwenye ajali, hatusemi ya kwamba ndo hiyo ndo imani. Huo ni udhirisho. Imani siku hiyo umepokea kile kitu rohoni.